Juliana, nenda kaoshe vyombo. Ha? Nenda kaoshe.
Yeah.
Kwanza unamuita Juliana, anasema abe. Nenda kaoshe vyombo, anasema sawa mama, naenda kuosha vyombo. Halafu aoshe. Swali la kwanza, alikusikia hakukusikia wakati unamwambia? Sasa tuache ulokole. Yaani unajua walokole yani huwa hawatakagi ndio wala hapana, wanakuwa neutral. Unajua hiyo tabia. Yaani aseme. Nataka niulize swali, mimi ni mwalimu wa neno. Juliana, abe mama, vyombo vichafu, nenda kaoshe, mimi naenda kwenye ibada, nikirudi nikute vyombo vimeoshwa. Anasema sawa mama, umenisikia mwanangu? Ndio. Unatoka kwenye ibada unarudi unakuta Juliana hajaosha vyombo. Swali langu la kwanza kabla sijauliza swali la pili, wakati unampa maelekezo alikusikia hakukusikia? Wangapi wanasema alikusikia? Mbona mnafanya hivi na kubisha? Tuko kwenye darasa la kawaida. Wangapi wanasema kwa kweli Juliana alisikia? Usinyosha mkono. Okay. Wangapi wanasema hakusikia? Oh, hawa wawili wameshinda. Tuwapigie makofi. Na shida ndio iko hapo. Sikiliza, sauti ndani ya sauti. Nisikilize. Sauti ya Mungu ndani ya mtu anaposema huwa sio sawa kusikia. Ukisikia mtu amesikia, maana yake Juliana ameosha vyombo ndio alimsikia.
Yeah.
Kwa hiyo kutokuosha vyombo sio kusikia, kwa sababu kuna kusikia, kutunza na kutenda. Namalizia nilipoanzia.
Yeah.
Kuna gate tatu: kusikia, kukitunza ulichokisikia, alafu unakitenda. Kama ulisikia alafu kile ulichoambiwa hukitunza na hukukifanyia kwa vitendo, maana yake hukusikia ulichoambiwa. Ndio maana anasema kwenye hiyo Kumbukumbu 28, mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kuyatunza na kuyafanya haya, mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa. Halafu kuanzia mstari wa 15 anasema msipoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kuyatunza na kuyatenda, laana hizi zitafuatana na ninyi, mtalaaniwa mjini, mtalaaniwa mashambani. Kwa hiyo laana ni kinyume cha kutokubarikiwa. Laana ni kupewa nguvu ya kutokufanikiwa. Maana yake anasema usiposikia sauti ndani ya hiyo sauti, na usipoyatunza uliopewa maelekezo yake, na usipoyatendea kazi, utapata nguvu ya kutokufanikiwa.
Yeah.
Utalaniwa Dodoma, utalaniwa Chinangani, utalaniwa Kuungu, utalaniwa Kizota.
Kizota.
Kila mahali utakapokwenda utahama kila kanisa, baraka za Bwana haziji na wewe. Na ndio maana watu wengi kwa sababu hawataki kutembea na K3, wameamua kutembea na mambo yao. Na ili uyashinde haya ni kulishika neno la Bwana. Nimekuja hapa kukupa ujumbe huu, hakuna jinsi nyingine yoyote utaweza kutoka. Kuna mtu alikuwa kipofu anaitwa Bartholomayo, anasema aliposikia Yesu anapita. Sio kama kulikuwa na watu wengine hawajawahi kupita, lakini aliposikia ghafla, haijalishi mazingira yalikuwa yanasemaje mahali pale, alipiga kelele akasema, Mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Na Yesu aliposikia ile sauti, alijua hii sauti ndani yake kuna imani. Biblia anasema kuna mahali anasema alipoiona imani yao. Kwa hiyo ndani ya sauti kuna imani. Unakumbuka tulipotoka?
Yeah.
Ndani ya sauti kuna roho, na ile roho imebeba imani.
Yeah.
Huwa unaongea hiyo lugha unaongea, kakupa nani? Nani aliyekupa hiyo maneno? Na kuna lugha hapa imesema hivi, we cannot say what God says unless we know what he has said. Hatuwezi kusema vile Mungu anasema mpaka tujue amesema nini. And that's why we must study the word of God diligently. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu kweli kweli, kwa sababu huwezi kujua Mungu anasema nini mpaka ujue amesema nini. Naeleweka sio?
Amen.
Ndio maana kama unataka kuolewa, kama uko hapo unataka Yaani kuna mahali huwa natembea ndani ya nyumba yako, nasema Mungu asante, nakushukuru kwa sababu umenifanya kuwa maskani yako. Unajua maana ya maskani? Zamani kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anafanya visitation. Yaani alikuwa anakuja na kuondoka. Si unajua kuna visiting day eh?
Yeah.
Shule. Si unajua eh?
Yeah.
Siku ya kutembelea watoto. Ndivyo Mungu alikuwa anafanya kwenye Agano la Kale. Agano Jipya Mungu afanye visitation, anafanya habitation.
Explain it, brother.
Agano la Kale alikuwa anafanya visitation. Alikuwa anafanya, anakuja anatembea. Yaani kama hivi simekuja kuwatembelea, mimi sinaondoka. Ha?
Mm.
Agano Jipya haji kufanya visitation, anakuja kufanya nini?
Habitation.
Habitation, anafanya makao. Anasema hivi, ukinipenda mimi, mimi na Baba tutakuja kufanya makao.
Maka.
Sema makao.
Maka.
Mimi na Baba. Yesu anasema maana yake hivi, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wamefanya makao ndani yao. Hivi unafelije kwa mfano? Unafelije? Yaani Rais Samia, Dr. Mpango, Waziri Mkuu Majaliwa wanakuja kufanya makao kwenye nyumba yako Pastor Kabele. Dakika moja tu wakae.
Kila kitu.
Dunia nzima itajua kwamba serikali ya Samia ilikuwa hapa.
Yeah.
Kweli sio kweli?
Yeah.
Yaani aje Rais Samia, makamu wa rais, si ndio alivyosema? Anasema mimi na Baba tutakuja kufanya makao kwako.
Yeah.
Maana yake serikali ya mbinguni iko ndani yetu. Kuna mtu hajaelewa serikali ya mbinguni iko ndani yako wewe. Kuna mtu nyuma hajanielewa serikali ya mbinguni iko ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema neno la mfalme ni sheria. Unalolisema wewe halijadiliwi na mtu yeyote. Una declare Mungu anachosema, wewe unasema, biashara imeisha. Sikiliza mtu wa Mungu, huwa nawafundisha kanuni hii. Mungu akisema mimi naamini, jambo hilo limeisha. Sema pamoja na mimi, Mungu akisema mimi naamini, jambo hilo limeisha.
Mungu akisema mimi naamini, jambo hilo limeisha.
Hiyo tu ndio kanuni. Hiyo ndio jifunze kusema tu kwamba Mungu anasema. Mungu akisema mimi naliamini alilosema na jambo hilo limeisha, full stop. Lakini swali linakuja, Mungu amesema na nini na wewe nini leo? Kuna wakati nimekuwa hivyo mara nyingi sana, Mungu akinisemesha vitu vingi sana. Kuna wakati nikati nachunga kutana na changamoto za washirika na mambo kadha wa kadha. Kuna siku nimelala usiku namna hii, nikaja andiko, na upole wenu haujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Na mimi nilikuwa mpole. Kwa sababu nitaka kuchukua hatua ngumu kidogo. Nimeshavurugwa na washirika. Maana kanisani kuna kondoo na mbuzi. Muulize jirani yako, wewe ni kondoo ni mbuzi? Usikasirike, ndio Biblia imesema atakuja kugawanya kati ya kondoo na nini?
Na mbuzi
Ndio, kati ya magugu na nini?
na ngano.
Na wote wako safe. Nisikilize, kanisa bwana ni kama hospitali. Ila Mungu aliweka tu hekima kule hospitalini. Ukienda pale general, hospitali ya vichaa inajitegemea. Si ndio hivyo?
Yeah.
Wodi ya wamama ya kuzaa inajitegemea. Si ndio hivyo?
Mm.
Wale waliovunjika miguu wanajitegemea, wagonjwa wa corona wanajitegemea. Shida kanisani tunatumia wodi moja.
Yeah.
Humu humu watu wanazaliwa humu humu ndani, wengine wanafanyiwa operation, wengine wanaletwa miguu imekatika humu humu ndani. Vichaa humu humu. Ni kweli sio kweli? Ndio. Maana hapa ni wodini hapa. Kwa sababu wengine ndio wanaokokea hapa, wanazaliwa hapa. Kwa hiyo kuna watu wanazaliwa humu. Wanaletwa vichaa humu. Humu wodi ya vichaa humu. Na mwingine anaweza kuwa kichaa anaimba na kwaya kabisa. Lakini wodini humu. Anapewa dawa tu za kutuliza ile kichaa yake, baadaye anapona. Haleluya, haleluya. Ndio Mungu alivyo. Ndio maana akawaambia yaacheni tu magugu na ngano vimee pamoja.
Nini koko midomo sijui nini. Uzuri wa hapa dawa yake ni moja, inaitwa neno la Bwana. Uzuri wa neno la Bwana, vichaa wanapona, viziwi wanasikia. Ndio uzuri wake. Wale ambao hawaoni wanafanyiwa operation ya macho wanaona, wanaotaka kujifungua operation yao ni neno la Bwana tu. Ndio maana inasema neno la Bwana ni upanga. Kwa hiyo unaweza kuzaa ukazaa tu mahali hapa. Uzuri wa neno ni hiyo. Kwa hiyo baba utakaa chini. Humu hamna usmati humu.
Yeah.
Daktari ndio huyu, manesi ndio hao, mashemasi si watu gani ndio manesi. Kwa hiyo kuna wengine kazi yao kuchoma sindano, kufunga vidonda, vingine vinanuka, lakini ndio vidonda vile. Lakini uzuri wa Bwana Yesu dawa ni moja, neno, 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 neno.
Amen. Amen.
Naondoka na hiyo salamu, kusikia, kutunza na kutenda. Bwana amesema, mimi ninaamini jambo hilo limeisha. Kama Bwana amesema mwaka huu ni mwaka wako wa kuinuliwa, wewe amini na jambo hilo limeisha. Kama Bwana amesema mwaka huu unaolewa, wewe amini jambo hilo limeisha. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Sikilize mtu wa Mungu, imani, imani, imani sio labda. Imani ni uhakika. Imani ni title deed. Sema title deed. Imani ni hati miliki. Imani ni title deed, ni hati miliki. Nisikilize, mimi hata kama gari langu liko garage, lakini kikuonyesha hati ya gari, una uhakika, unaamini gari ni lako. Ni sawa sio sawa? Ukienda wizarani, hata ukienda mahali pa kukopea, wanasema lete hati ili wawe na assurance ya kwamba kiwanja kile ni cha kwako. Imani ni hati miliki. Kama una imani, una hati miliki. Ukiwa na imani, maana yake una uwezo kiwanja chako kujenga chochote unachotaka. Si ni cha kwako, hakuna anayekupangia. Msikilize mtu wa Mungu, jifunze kuongea lugha ambayo Mungu anaongea. Mungu anasema ametununua. Sikiliza, hujakopwa, tumenunuliwa. Kuna mtu hajanielewa, hujakopwa wewe, umenunuliwa. Sema mimi nimenunuliwa na Bwana. Shida ni moja, kuna watu bado hawajajua kwamba wamenunuliwa. Kuna watu wengine bado wako bondi. Si unajua ukiweka kitu mkopo, ukiweka bondi kitu, uliyemwekeza kwake hawezi kukitumia na wewe huwezi kitumia. Mimi nikachukua gari langu nikaenda kuweka bondi. Yule niliyeweka kwake bondi hawezi kulitumia lile gari na mimi siwezi kulitumia.